يا من قد أسرف أوتى، ها قد أقبل شهر الله. يا من قد أسرف أوتى، ها قد أقبل شهر الله. أقبل واطلب فيه الرضا، أقبل واطلب فيه الرضا، واستلم الفيض الرحمن. رمضان رمضان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا وآله الطيبين الطاهرين. اللهم أدخل على أهل القبور السرور. اللهم أغني كل فقير. اللهم أشبع كل جائع. اللهم اكسو كل عريان. اللهم اقضي دين كل مدين. اللهم فرج عن كل مكروب. اللهم رد كل غريب. اللهم فك كل أسير. اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين. اللهم اشفي كل مريض. اللهم سد فقرنا بغناك. اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك. اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر، إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. Bado tuko katika nukta ya propaganda na mazingira yanayoandaa utendakazi wa propaganda. Jana nilieleza mambo matatu ya kimsingi yanayopatikana na zile tabia ambazo Mwenyezi Mungu amezikanya, tabia za kudhaniana, tabia za kusengenyana. Nikasema kitu cha kwanza, tabia hizi yudhifu bunyatal mujtama, jengo la kijamii lile alolitaka Mwenyezi Mungu liwe kaannahu bunyanun marsus, linadhoofika. Pili, tazifu ihtimamati nnas, huwatoa watu kwenye mambo yanayotakikana yashughulikiwe, kuwapeka kwenye mambo yasokuwa na maana. Tatu, arqalatu masirati alamilin, yastopisha kasi ya mwenendo wa mabadiliko ya kijamii. Leo tutataka kuanza kwenye mambo haya. Wanazuoni watuambia ishaat, propaganda ni kitu kama matunda yana msimo. Mwanadamu haishi ala madari kama wanavyosema 12 shahran akalipata tunda alitakalo, unless siku hizi ikiwa ni masala ya kuzalishwa kwa kutumia teknolojia, lakini yakiwa matunda yatawatwa yamee kulingana na mpangilio wa nani? Wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Twajua sisi kuna msimo wa maembe, kuna msimo wa ndizi, kuna msimo wa mayungu, kuna msimo wa kunazi pia, kuna msimo wa zitakwi, kila aina ya mawe. Zote hizi zina misimo yake. Sasa na propaganda pia ina misimo Ina misimo yake. Msimu wa propaganda ni upi? Watuambia au anavyotuambia Sheikh Hassan Safar hafidhahullahu ta'ala, atuambia lilishaati mausimun muayyan, hizi propaganda zina msimo maalumu. Ni msimo gani? Asema ni wakati kunapovuma pepo za mivutano katika jamii. Mfano leo utakuta alhamdulillah, siku hizi huenda tukipungua matwari, huenda tukipungua. Yani lau tutarudi nyuma mpaka Ramadhani ya mwaka jana, wakati ilipokuwa watu wako katika Ramadhani wajiandaa, bado miezi twenda kwenye nini? Twenda kwenye debe, sio? Ona vile nchi ilikuwa katika chungu ikitokota joto, tangu juu huko Mai Makuu mpaka huku kwenye mikondo, sio? Wewe ulikuwa kila ukiinuka asubuhi ni twari, kila ukizunguka huku ni twari, umesikia kadhaa, umesikia kadhaa, ni husukumiano tu. Ule ulikuwa ni msimo wa nini? Wa propaganda. Na utakuta msimo umekwisha, yaenda hata watu siku hizi wapungua zile hamu zao za kutaka kuzungumza. Wewe utaona leo mathalan kesi kesi kesi, watu kwa kila yaumia na watu huuliza. Leo mtu anaweza kuketi wiki mbili hata hayaiwa kamwe kesi hufanyika lini wala tarehe ngapi. Hivi itakwenda itakwenda mpaka watu watarudi katika normal maisha yao ya kawaida, mpaka uye msimu mwingine. Huu ni msimu wa siasa, ikiwa ajenda za kisiasa. Kuna na misimu ya kidini, ikiwa ajenda za nini? Za kidini. Taona sasa yao kukiingia mfungo sita ndio kipindi cha maulidi, kutaanda wale upinga maulidi, wale ufanya nini? Huunga maulidi, diaya, ishaat, kila aina. Kitu muhimu nachotakitaka, kuna misimo. Hiki ni kitu muhimu tunataka tukijue. Pili, anavyotuambia Sheikh Hassan Safar, asema propaganda ziko aina nyingi, ama ishaati ziko aina nyingi, kwa sababu watu wanapompata mtu wakataka kumbomoa huwa hawampigi kwa silaha moja. Sheikh Hassan, kwa sababu kumpiga kwa silaha moja ni kubahatisha, ubidi wamiminie. Ye ametumia neno biwabilin min al-ishaat. Wabil ni mmiminiko wa zembe. Shaona ile watu wakakurushia zembe kwa pamoja. Sasa asema huteremshiwa mmiminiko wa propaganda. Kwa nini akasema wakawa watazitoa propaganda? Asema na mara nyingine mtu mmoja aweza kutolewa propaganda zagongana, zagongana, yani moya ya kanusha nyingine. Kwa nini? Asema lianna almaqsuda, sikilizeni ibara vizuri sana, kwa sababu maksudi, malengo ya zile propaganda kwanza ni isqatu shakhsiyatihi, ni kuiangusha personality yake, watashwihi sumatihi, na kuchafua ina lake, fi ayuni nas, katika mato ya watu. Hii ndio lengo la propaganda, ni kuipomosha personality ya ule anaotolewa propaganda na kumchafua. Kumchafua kwa nani? Kwa public, watu wa kawaida. Sasa asema wabima anna mustawayati tafkiri nnas, na walipokuwa hawa watu wa kawaida ziwango za kufikiri kwao, ziwango za akili zao ni mutafawita, si kila propaganda yaweza kuingia kwa watu wote. Hubidi na zile propaganda zitolewe kwa kila aina, zilenge kila tabaka. Sisi tumemwelewa vizuri sana. Yaani tunataka kila tabaka, kila akili kwa level ya akili yake ipoe dozi kwa level ya nini? Ya akili yake. Ndio utakuja kuzikuta saa nyingine hata wakati wa siasa unaweza kukuta propaganda zagongana zozo kwa zozo. Lakini wewe waona wale wazito wangu wapumbavu. Hii ndio uliona unagongana na hii, ni hii imelenga watu wengine na hii ni imelenga watu wengine. Kila mmoja kwa saizi ya akili yake. Kuna wa saizi ya buki, kuna na wa saizi ya mambo makubwa ya buki. Ndio asema fatuham tusbihu mukhtalifa, Hizi tuhuma lazima ziwe tofauti. Kwa nini? Litukhatiba kulla fi'atin hasba tawajjuhiha, zimkhutubu kila kikundi kulingana na mielekeo yake. Kisha ameingia Sheikh Hassan Safar kuzieleza sasa baadhi ya hizi propaganda ambayo ametoa mifano mitatu. Kwanza asema kuna kitu chaitwa buhtani katika nini mustalahi wa kidini, na hizi zitu ni muhimu sana tuzitofautishe. Katika dini kuna kitu chaitwa ghiba. Sisi unena kufanya nini? Kwamba ama kusengenya, ile inaitwa ghiba. Ghiba ni nini? Ghiba ni kutaya aibu za mtu mwenyewe hako alizonazo. Hiyo ndio ghiba, ni kuzitaja aibu za mtu alonazo lakini mwenyewe hako. Na hapa ndio utakuja kuona neno la ghaiba. Ghaiba, ghaba ni hako present, ghaib. Hata ile skuli watu kiamkuliwa fulani bin fulani, utasema hadhir, ukitajwa asokuweko nena yeye ghaib, hako huyo. Yani ni kuzungumza aibu za asokuweko lakini alizo nazo, ni haramu. Hiyo ni ghaiba. Kwa nini ikaharamishwa? Baadhi ya hadithi na baadhi ya ulama watuambia kwa sababu kutangaza aibu za mtu ni kuvunda personality yake na kuchafua jina lake, na ndio kazi ya propaganda nimewambia sasa hivi. Aha, lini itakuwa ni halali kumsengenya mtu? Kuna sehemu ni halali kusengenya. Lini? Kuna sehemu wamezitaja wanazuoni. Ya kwanza, lengo la Uislamu ni kustiriana watu aibu zao. Ghiba huja kukashifu watu aibu zao, lakini ikiwa mtu ye mwenyewe ameitolea wazi kutangaza aibu zake, kuna tatizo tena kumsengenya? Sijui tumeelewana vizuri sana. Kuna mtu hufanya mambo yake lakini mwenyewe huisita, tangoja angalie kukitokea mtu aisite nini mpaka afanye yale atakao kuyafanya kumaasi Mwenyezi Mungu. Huyu ameisitiri katika kufanya maasi yake. Uislamu watukanya kumkashifu, kumvua ile stara alovaa. Uislamu watuambia nendani mukamfanye nini? Mukamrakibishe. Kuna na mtu simandia mwenye kunena kuanzia asubuhi utukuzie kidundu ama tupa ya tembo, utembea barabara ya nini? Ya pwani. Watu wote wayua kwamba yeye hufanya nini? Unatembea. Na mwenyewe huinea wazi wazi wazi. Kumsengenya mtu kama ule si haramu. Kwa sababu gani? Kwa sababu lile lengo alolitaka Mwenyezi Mungu la kukataza kusengenywa ni kufanya nini? Ni kumstiri. Yeye mwenyewe mezivua nguo zote. Hapo ni mahala pa kwanza. Ndio wakanena, ukenda katika fatawa za ulama wanena katika watu ambao wafaa kusengenywa na si haramu ni wale ambao almu'linu bilma'siya, anaoyafanya maasia wazi wazi wazi, kiasi katika mui kila umuulizao fulani ni mlevi, ni mlevi, watu wote wajua ni mlevi, kwa sababu hulinwa wazi wazi barabarani. Wa pili, katika mahala hufaa kusengenya ni mahala pa madhulum kutetea haki yake kwa nani? Kwa dhalim. Yani mimi mtu ameninyang'anya changu, mali yangu, haki yangu ameninyima, mimi nina haki ya kwenda kumshtakia kwa wenye nini? Wenye uwezo, kwa min ajili ya kukomboa haki yangu. Sasa wakati mimi ninapokwenda kumshtakia itakuwa natangaza maovu yake ama sitangazi? Na nena yale maovu alionifanyia, amenifanya kadhaa, amenidhulumu, amenifanya kadhaa. Pale Uislamu umekupa haki kwa sababu ya kutetea haki yako.
Lakini hakikisha watetea haki yako, si haki ya kubandika. Tatu, katika mahala ambapo tumeruhusiwa kumsengenya mtu ni katika ushauri, lakini katika closed door, si spikani kutangazwa. Yani mathala, mimi kuna mtu ameniamkua, ustadhi, ndo kuna jamaa amekuya kumtaka ukhti yangu nyumbani, au amekuya kumtaka binti yangu, na nimeuliza uliza amuyu wao nani, mmeambiwa wewe amuyu wao vizuri sana, mulisoma pamoja ama muliishi pamoja ama ni marafiki, vipi huyu jamaa tabia zake? Nimekuya kushauriwa. Hapa Uislamu umenipa nafasi, kama kuna aibu ya kuhatarisha mustakbali wa ule kijana ambao waendao kuolewa, hapa Uislamu umenipa ruhusa niyaeleze yale matatizo ya ule mtu kwa kadri ya mimi na ule aliyokuja kufanya nini, kunishauri. Na hili ni siri, lazima isitoke zaidi ya watu hawa. Sio umekuya haya bana, ule bana si mtu mzuri sana, nini, ana tabia fulani, ni mraibu wa kadhaa, ni mzivu, si mtu wa kufanya kazi, atamsumbua kijana chako. Sawa sawa, wewe toka uliokuwa kushauri, ushapata maoni, umekinai na maoni yangu sawa, hukukinai utakwenda kuuliza mwingine masala mengine, umekinai, kamjibu kwa uzuri, wala huna haja kuingia barabarani kufanya nini, kuyatangaza yale. Hapo utakuwa umeingia kwenye ghiba wewe. Mtu amekuja kukushauri, mtu ataka kumwandika mtu kazi, bwana mimi nitaka kumwandika fulani kazi kwenye duka langu. Vipi huyu uaminifu wake? Wewe uliwahi, aliwahi kufanya kazi kwako huyu? Ule bwana si madia jamaa, ana tabia ya mkono mathala. Waweza ukamwambia, kwa sababu anayekushauri ametaka umsaidie kumuongoza. Uislamu umekupa nini? Kwa sababu la dharara, niliwaambia juzi katika Uislamu, la dharara wala dhirar. Uislamu wataka kutunga heshima ya huyu asitangaziwe maovu, lakini pia wataka kulinda na mali ya nani, ya mwingine asiingie kwenye matatizo. Sasa lazima tu balance zitu kama hizi. Hizi ni baadhi ya sehemu ambazo wanazuoni wamezitaya zinaofaa ndani yake kufanya nini? Kwamba cha pili katika sampuli ya propaganda, Sheikh Hassan Dhafar atuambia mbali na uzushi, hilo huitwa ghiba, kuna na kitu huitwa buhtan. Kabla sijaenda cha pili, huitwa uzushi. Uzushi ni nini? Ni kumsingizia mtu asokuwa nalo, kwamba ni kumwambia mtu alo nalo. Uzushi ni kumsingizia asokuwa nalo. Haya hayafai. Katika aina za propaganda ni waziita ni atafsiratul khatia, kufasiri maneno ya watu tafsiri za makosa. Na hili ni tatizo halitupati sisi tu binadamu wa kawaida, hili tatizo limempata hata Mwenyezi Mungu. Qur'ani ilipokuwa ikiteremka, kulitoka watu wakaikata zipande zipande za nini, za aya, wakazifasiri kwa jinsi ya kuwapotosha watu na wakiendesha propaganda dhidi ya nini, ya Qur'ani, mpaka Mwenyezi Mungu akateremsha aya kuwashambulia watu kama hao. Ile aya iliyowasomea siku ile aliponena fihi ayatun muhkamatun, sio? Katika hii Qur'ani kuna aya ziko wazi wazi wazi, kuna na ukhar ni nini, mutashabihat. Kuna na baadhi ya aya kwenye Qur'ani mpaka utulie kidogo kuzifahamu tafsiri yake, uziunganishe na zile zengine ndio upate nini. Lakini wale ambao Mwenyezi Mungu asema fi qulubihim zayghun, wale ambao wana maradhi na upotofu katika nyoyo zao, wao huzifuata hizi mutashabihati ambao kidogo zina ugumu wa tafsiri, wakazipamba Potosha katika tafsiri wakapotezea watu. Mfano leo mtu aweza kuja, wewe Mungu wenu muamini vipi? Hafanani na mtu. Mbona Mwenyezi Mungu kwenye Qur'an amenena yadullahi fawqa aidi? Yadu nini? Yadu ni mkono. Sasa mkono ni nini? Sasa Mungu ana mkono. Kwa hivyo Qur'an atuambia Mungu ana mkono. Hiyo ni katika sampuli ya kufasiri Qur'ani kupotosha. Ikiwa Mungu ana mkono kwa sababu kwenye aya kumetajwa yadu, hii serikali ina mkono? Ha? Serikali inao mkono? Serikali ni nani mwanzo? Ni wanaita ni shakhsia wahmia, ni kitu hakiko. Hakuna kitu serikali chenye mwili maumbile. Mbona wewe unena serikali na mkono mrefu? Anionyesha una mkono wa serikali mitanga. Si jamaa ukwambia wewe usiteze na serikali bwana, serikali ina mkono mrefu. Mwendee mtu yoyote akufasirie maana ya mkono mrefu hapa, atuoneshe zanda za serikali nzingapi na mkono wake ni mrefu kiasi gani na una mita ngapi. Kila mtu ajua mkono mrefu na ukusudiwa hapa ni satwa. Yaani una satwa hukufikia pale utakapo. Na Mwenyezi Mungu ameiteremsha Qur'ana na Arabia kwa lugha ya Kiarabu akitumia maneno yanavyotumiwa na nani? Na Waarabu. Na mfano mingi. Leo utasikia wewe jamaa amenipiga nini? Teke. Teke ni lipi? Miguu. Guu ni kutoka wapi paka wapi? Si ni kutoka hapa paka tini? Sasa nkupiga kwa guu lote ama nkupiga kule tini tu nyayo? Ankupiga kwa nyayo. Sasa ikiwa yeye alikupiga kwa kadam, ile Kiarabu yaitwa kadam, kwa nini wewe umenena amenipiga kwa teke zima? Ni lugha hutumika, na hiyo wenye balagha hunena ni itlaqul kulli wa iradatil juz'i. Shekhe, umekula kwa kijiko ama umekula kwa mkono? Mmekula kwa mkono. Mkono nkuanzia wapi paka wapi? Si ni kutoka hapa paka hapa? Sasa wewe umekula kwa mkono wote ndio umetilia mdomoni? Hii ndio ziko kwenye Qur'ani pia lugha hizi. Na wapa mifano huku nitakuleta kwenye Qur'ani. Mwenyezi Mungu alipotuambia sisi wamsahu biruusikum, pupusani kitwa chenu. Kitwa nkipi? Si kutoka hapa paka hapa. Hebu wewe ukienda ukitawadha ukipupusa kitwa chote ama hupupusa hapa tu? Hapa tu. Ukiosha we huosha mkono wote? Si huosha hapa paka hapa tu? Maguu yaosha yote kama ni mtu wa kuosha, huyapupusa yote kama ni mtu wa kupupusa, hupupusa kule tini tu. Na Mwenyezi Mungu amekwambia wamsahu biruusikum wa arjulakum, sio na maguu yenu. Kungekuwa kuna kazi kama ulikuwa mkutawadha nkuliosha guu lote wewe na kuosha mkono wote. Hizi zote zimetumika katika Qur'ani, na hizi ni matumizi ya nini? Ya kibalagha ambayo wanazuoni watuambia yako wazi na yafahamika na ya nini. Na hivyo basi Qur'ani imenena yadullahi fawqa aidihi, mkono wa Mungu. Qur'ani imenena Mungu, imetaja uso, wayabqa wajhu rabbika. Sisi Waswahili hukwambia mtu ukata sikio kaunga nini? Kaunga wajihi. Ukata nini? Sikio akaunga wajihi. Maana yake nini? Yani vata lisokuwa na dharura, sitiri lilo na dharura. Usiende ukata sikio shekhe. Ni mifano. Leo wewe una matatizo ya ima mfano, ima umlipie fizi mwano ama umnunulie nguo zaidi. Uko kwenye option ngapi? Mbili. Sasa katika haya mawili, la usoni lipi? Yani uso ndio kila kitu kwa mtu, sio? Kata sikio, unga nini? Unga wajihi. Waswahili hukwambia yao. Na Mwenyezi Mungu ametumia mifano kama hii. Kwa hivyo na siku hizi yataka jamanini tuwe na hadhari sana na vitu kama hizi. Mtu kukuetea maneno ya mtu akakufasiria yeye, akayakata maneno akakufasiria, na yakaita migongano mambo kama haya.
Na haya yaanda katika level za dini, kabla hatujafika kwenye dini, kabla hatujafika kwenye siasa, kwenye propaganda za kimadhahabi. Mimi sitaki kwenda huko leo. Nataka tu hata baina ya watu, mke na mume, na baina ya marafiki na nini, yaweza kunukuliwa habari namna hii ikapoa tafsiri isokuwa na ikaleta migongano mikubwa sana. Tatu, tadhkhimul akhta. Propaganda katika chombo kinachotumia hutumia uzushi. Kwanza nimewambia hutumia kufasiri maneno ya mtu tafsiri ambayo ni ya makosa. Tatu, hutumia pia kitu kingine ku highlight toto likaonekana kubwa, kubwa likaonekana toto. Highlight. Kweli mtu aweza kuwa amefanya kosa. Mfano leo tawapa mifano, mtukue mamako aliyokuzaa akakuyea akakuangata matumboni miezi 9 na dharubu zake shekhe, ile tumbo manto na ile umito, akakuzaa, dharubu za kuzaa na ule mwanadamu kupita kwenye ile ndia mpaka akatoka, akakuyea, akakulisha kifua chake. Chakula unachokula wewe si cha kupikwa, chatoka ndani ya nini? Ya mwili wake. Akenda mbio mama yule, halali mtana halali usiku. Aweza kukukosea katika maisha yako pia, na yeye nani? Ni mwanadamu, aweza kukukosea siku moja. Aweza uliingia nyumbani una hasira, na yeye pengine alikuwa uko kwenye tension, ulipoingia akakutukana siku ile, akakurukia wewe. Katika scenario ya ile miaka 20 tangu akuzae mpaka akuyee mpaka ukifika hapo, ukaja ukaliona hili la kukutukana wewe siku moja, ukali highlight likawa ndio big issue, hakuna wema mwingine wote isipokuwa siku ile kukutukana tu, ukasahau miaka yote. Tumjalie amekosa, si kwamba hakukosea, amekosa siku ile yule mama amekukosea. Kwani mama ni maasum? Ha? Hakosi? Kwani babako ni maasum? Hakosi? Hawezi kukosea siku moja. Lakini hivi wewe katika mbio zake zote za miaka 20 za kuyea wewe waliona hili siku la ilikosa moja la dakika 5 tu ndio imekuwa big issue kwenye mwili. Wangapi tunaofanya mambo kama haya? Mwanadamu kosa. Sasa kumkuta mtu watu wameketi kwa hisani, siku moja alipishana na Indiani kasa kumpigia salamu. Subhanallah, Sheikh. Alisahau, pengine alikuwa ana dhiki zake imetoka siku ile msobe msobe, au kila sampuli alikusudia kweli hakukupigia salamu siku ile. Sasa wewe ile hisani yote ya miaka 20 waifasiri peke yake kwa sababu ya nini? Salamu tu. Ndio hiyo wanazuoni wanaita tadhkhimul akhta, kuyafanya makosa ni makubwa, kama ni yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amenena anaofanya madhambi hayo hangii tena peponi. Kubwa. Ndio ile nne nayo utamuona mwanamke na mwanamume wameoana, wamependana, wameishi, wamezaa vijana watano sita, wamesaidiana, wamevumiliana. Maanake usisikie mimi unena kila siku, mwanamke ukimsikia hukushtakia mume hawezi kutimiza chungu, mwambie amua usiolewe, kwa sababu 80% wao hawawezi kutimiza chungu, si wayeo wala si hao mawalii wa Mungu walokuweko. Tuate sisi tonkulozi za sasa mvahuni, hata hao mawalii wa Mungu walikuweko nyuma. Kote tukiinukia mikono mingapi ndani ya majumba? Ni minne, shekhe. Baba aenda mbio kwa huku na mama. Wayeo wayuwa kuzanya perfume, wayuwa kuzanya hina. Wa zamani walikuwa wakitia kofia uzi, wakitia nini? Zito. Usisikie kwamba ati wanawake wa zamani kwamba walikuwa hawafanyi kazi. Usisikie shekhe. Walikuwa hawaendi maofisini tunde. Lakini ndani ya majumba wamefanya kazi. Na siku moja niliwaambia income yao ilikuwa bora zaidi kuliko hawa wenda ofisini, sababu wale walikuwa hawana sugar, hawana makeup, hawana perfume, hawana sugar la saa 10 wala sugar la alasiri. Ni leso zake mbili na hukutilia kofia zito ukapata shilingi 5,000. Wewe ndio ofisini ulipo shilingi 10,000 hazitoshi kununua mapambo yako ya kuendelea ofisini kabla huyazieta nyumbani, sababu huwa ziatu hazifai tena kuwa mpea moya, sio?
Na mashuga ubidi yawe matatu manne, kwatakana na mtumishi nyumbani wa kujaza nafasi ulioiwata wewe. Twende mpaka mbele, sitaki kuyarudia haya nimeyazungumza. Sasa ndugu zangu, nachotaka mimi, Muislamu mwenye hikma na anaoongozwa na akili yake na anaongozwa na maadili ya kidini ni ule anaojua kulitunda kila kosa kwa kadiri ya kimo chake na kureact kuhusu lile kosa kwa kadiri ya action. Reaction iwe sawa na nini? Na action. Lakini sio kosa dogo lifute historia mzima ya mume na mke. Usikie hutukanana sasa. Ah, mume unena, mimi nilikuwa nintukuzie tu. Mama, huitukana ukinena maneno hayo. Sinene maneno hayo. Nimeketi miaka 8 utaniambia iye ile ule kwa si mume. Ikiwa ule alikuwa si mume na wewe ulikuwa si mke. Hayawi. Na umsikie mwanamume kwamba mwanamke gani? Mimi ndimuoa mbasi tusinene maneno haya baba, waitukana wewe. Ule mamake wano sasa. Wewe umezaa naye. Hata kama limetokea la kutokea, Mwenyezi Mungu amekwambia fa imsakun bima'rufin au tasrihun biihsan. Watanani na nyinyi muliamkuliwa ni stara, ni kustiriana. Ndoa ni kufanya nini? Ni kustiriana, sio? Hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Hata kukiwa kila mwana mapungufu yake, hatuiwani sisi, lakini tukioana kila mmoja humuyua mwendani wake, kwa sababu mmeambatana. Kuna wakoromao usiku ya toto yambo utakwambia mimi. Wewe waweza kuishi na mimi maisha huniui kama hukoroma usiku ama sikoromi. Ama sivyo jamanini, toto yambo mwanamke wewe hukoromea usiku kucha. Ama yeye kukoromea wewe. Ni aibu yeye hizo, hana haja kwenda kuzitoa. Siku mmeoana, mmeishi miaka 5 6, imekwisha, mmeamua kuwatana, hizo ni siri zibaki kwenye kaburi yao ya mahaba, wayazike kama walivyozika mahaba yao, wazizike na nini na siri zao. Wahakadha, mifano ni mingi, sitaki kuyachelewesha hivyo. Kwa hivyo sifanye makosa yakawa ni makubwa sana. Sasa baada ya kueleza mazingira ya propaganda na dini yatueleza zitu gani zidogo zidogo zaandalia katika jamii kuja kitu ya propaganda, zatuambia hizi zitu mukitozi shaliki, mukitozi stopisha, mukitoziekea mipango, zitatupeka kwenye mambo matatu. Sikilizani sasa vizuri. Hazima nafsia, au wengine waiyankuwa inhiyar, kuvundika moyo. Mwanadamu ana tabia za kiubinadamu, ana tabia akipoa moyo hupata moyo, na akivundwa moyo huvundika moyo. Kawaida mwanadamu. Kama mwanadamu ana tabia akipata la kumliza hufanya nini? Hulia. Akipata la kuteka huteka. Na huwezi kumwambia wakati la kumtekesha liko usiteke, na huwezi kumwambia wakati la kumliza ufanye nini? Usilie. Hata mtume alilia, mpaka maswahaba wakaona ajabu katika fikira zao, wao waliona mtume labda katika watu hawalii, hawateki, ni kiumbe sampuli mbali, ni medi yake mbali. Walipoona kumdirika mane amekufa, umshishie kijana mtoto shaka amekuondokea wewe, watamani kijana wa kiume na umepata haki yatimu miezi miaka, babu amekufa, wa kwanza amekufa, wa pili amekufa, umshishie bwana matozi mtiririka. Wale wakamwambia Rasulallah, walia? Akamwambia naam, innal aina tadma, hili ni ito natural yake, likipata msiba litafanya nini? Litatoa matozi. Na walqalbu nini? Yahzan, na moyo ukipata la kuhuzunisha lazima uhuzunike kabisa. Lakini hatuneni mambo ya kututoa kwenye mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hakuna makosa mtu akiwa amefiliwa, akiwa amepata na jambo lolote, bali wana saikolojia kwambia mara nyingine ukilia ndawa. Usione shujaa nno ukahuizibia tu wewe. Kwa huwezi kulia mbele za watu, ifungie chumbani keti ulie. Yawate matozi yatoke. Zile pressure utoka.
Na watu wengine waambiwa ngiani chumbani, tafuta boksi kama wale watu wa boxing, pige kwa mateke lile, toa hasira zako zote, kisha utatoka nje mwanadamu akisawa sawa. Utakuwa umezipunguza pressure zote, zitatua. Sasa mwanadamu pia una tabia, akipata ya kumtia moyo hufanya nini? Upata ile tunaoita kwa lugha za kieo morali, sio? Sio jamaa, morali jamaa, sio? Na yakipata ya kuvunda nini? Moyo, huvundika moyo. Sasa hizi namima, ghiba, sijui nini, propaganda, kitu cha kwanza katika jamii yetu huvunda moyo. Hizi huwafanya kila mtu atakao kufanya jambo aogope. Kwa sababu mtu ataena, mimi nitaka kuanzisha kitu hiki, lakini fulani alianzisha, watu humnena yeye muhimu. Fulani alianzisha, watu humnena yeye muhimu. Fulani alianzisha, watu humnena yeye. Acha tusipasue moyo bwana, achana nayo mambo. Umeelewa? Utaanza lugha hizi sasa. Hizi ni lugha za kuvundana moyo. Lakini likuwaje tukavundana moyo? Kwa sababu hatuwezi kuappreciate wakati tunapoyaona mambo yafanywa katika jamii na kuyapa moyo. Yale nilowaambia juzi, kikombe ni nusu, highlight ile nusu iliyoyaa, musi highlight ile nusu iliyo nini? Iliyotupu. Katika jamii yetu haya ni makosa tutaka tuyarekebishe, na yaanza nyumbani. Neno ahsanta na neno shukran nadira sana kulipata. Kuna lugha Kenya mimi najua jamaa hunena katika kamusi yao hakuna kamwe ilo neno ahsanta, ile lugha yenyewe. Lakini sisi watu wenye utamaduni na ustaarabu tumekuwa hatuna ahsanta. Sizungumzi ahsanta kupaka na mafuta hapa mimi ya usoni, hatuna kuappreciate tunayofanyiwa kutoka kwa yoyote. Wewe kila ukitoka asubuhi mpaka ukisikilia magharibi, kila mtu, viongozi wa siasa hawana waliofanya, viongozi wa dini hawana waliofanya, zama za kijamii hakuna waliofanya, hakuna kilichofanyika, hakuna kitu kimefanyika, hakuna kitu, hakuna kitu. Tutakwenda wapi sasa hivi sisi? Sasa mwenye kufanya ni nani? Hii tabia yavuta watu moyo, na wengine husarenda, na wengine huosha mikono. Wewe utakuya wewe ndo gala Ramadhani tu, tia bandali 300,000 katika moyo wako, gawanya, ukimaliza kila kuona hakupata. Kila nawapa mfano jamani, kila mtu bana, oh, utasikia watu wote ulalamika hakupata. Sasa jamaa walishuka majini wakazila zile, ha? Walishuka majini ama zilikwenda wapi? Ama zilitoka kwenye tundu za tungu zikaliwa? Kila kitu hakuna. Hungia maboksi ya tende hapa zikawanywa zikanini, utasikia kila upisa nani, wallahi mwenye mimi haramu kama tembe imeingia mdomoni. Subhanallah, mche Mola wako Sheikh. Haramu kama tembe imeingia mdomoni, siyaiona, siyasikia harufu. Sasa sijui zimeingia wapi hizi. Hizi ni tabia ambazo zavunda moyo. Sasa katika matatizo makubwa yanayotupata katika masala haya ya propaganda ni kitu kinachoitwa alhazima an-nafsiya, wanazuoni kita ni kuvunda moyo katika utendakazi wa jamii, na kila mtu hawezi kufanya. Yes. Na mifano mingi sitaki kuwapa kwa sababu zingine nitaingia kwenye details nyingi. Ile utakuta mtu ndani ya nyumba, nataka watu wafahamu sana. Baba amekufa ndani ya nyumba, ameata ndugu. Nani alokuambia ndugu jukumu lake kuangalia ndugu zake? Hakuna jukumu hilo hata kwenye dini, hakuna. Si jukumu lake. Kama kuna wirathi uwawanywe, kila mmoja apoe chake. Hakuna mwenye jukumu, hakuna ni mtoto, hakuna ni mkubwa. Takawaiwe sana. Lakini unaweza kumuona ndugu amefight, ameyea nduze, amepigana mpaka amewafikisha, kisha utakwenda kushauri, ah, turusha bwana, wakezee humnena. Na yeye maisha yake yalikwenda asfala safilina kwa sababu ya wao. Amepoteza umri wake kwa sababu ya kuwa yeye wao. Na alikwambia ni lazima nionesha aya ama hadithi imenena ndugu lazima awaye nduze. Nionesha aya ama hadithi. Na challenge mimi. Hakuna mambo. Naam, Nazungumza kifatwa, sizungumzi kiakhlaq. Maadili, Uislamu, ustaarabu unatuambia sisi, wewe wataka uangalie nduzo watu, lakini utakuta ile hisani yote utakao kuifanya, mwisho wa safari itakuwa uliwarusha kila kitu, na pengine uliowafanyia wao wano hukuwafanyia. Umewasomesha mpaka ma university, mpaka wamegraduate, na bado wewe wafanya nini? Huwajepea, na bado wewe huwanyang'anya. Hii ndio mifano iko mbele ya mato, utakuwa kuiona. Hazima nafsia. Mwingine nani atafanya? Hakuna atakayekuja kufanya. Pili, maarik janibia, katika athari za propaganda katika jamii, watakutuvunda moyo, zatutia kwenye zita ambazo sizo zita zetu. Billahi alaikum, poleni. Menena maneno haya kwa watu binafsi binafsi, leo nitaka kuyanena kwenye spika hapa. Watu wawili wa Amu, Waislamu, majirani, kumeketi kumepekanwa makotini, si uyangalia, shangilia, pekanwa makotini, pekanwa makotini mpaka mmoja amefungwa. Mimi siko hapa kunena nani uko sawa na nani hako sawa, si uyangalia. Umeanda mengine sasa, utetewa nini? Huyu kotini, senti enda mbele za Mungu. Ule uweta wakili, ule uweta wakili, ule muonga jaji, ule muonga jaji, ule muonga prosecutor, sijui wewe, ule muonga ule, pesa zapotea. Sisi tuangalia huyu ndugu yetu kwa upande huyu, huyu rafiki yetu kwa upande huu, huyu ndugu yetu kwa upande huu, na huyu rafiki yetu kwa upande huu. Utetwa tu. Misikitini nako angaliani, tetewani. Kwa sababu ukiwa huna zita za kihakika utakwenda ndio nchi, na sihalalishi mambo haya mimi, lakini nchi ambazo zina problem ya mambo ya ndani, wakiwa hawataki migawanyiko ya ndani, siku zote ucreate zita za nde. Moja katika kuiweka nchi ishikane ni kucreate nini, na ndio yo waona kuna hawawezi, kwa sababu ukiwawata watu bila zita za nde wataanza kuconcentrate, ule katanye uye, ule mfungaje iye, ule uveni, ule utukuzie nni, ule mekula nni. Hizi zikiwa kukiwa kuna mapambano ya nde, hizi mwanzo zote uwe kwa nini? Uwe kwa kando. Sasa ndio utakuta sisi maadamu hatuyawa na zita za kihakika za kuconcentrate, tuingia kwenye zita zisizotuhusu. Energy kubwa yatumika leo. Hizi zita zinaoendelea kwenye misikiti, magurupu mawili, energy kubwa, pesa, mabongo ya watu, watu upekwa huku wakirudishwa huku. Siko kwenye kunena mwenye sawa ni upi na asokuwa na sawa ni upi, lakini ni mambo yameshindikana kuwekwa sawa, yani yamesikilia level hiyo ya kutowekeka sawa na propaganda. Ule mentidia ule propaganda, ule mentidia ule twari, ule sijui imejepa milioni ngapi, ule sijui imejepa milioni. Mtu akikuliwa mmoja azithibitisha, hakuna mmoja aweza kuzithibitisha. Hakuna. Kunena ni rahisi kumwambia mtu mwizi, lakini ukaambiwa thibitisha, ala onesha vipi alijepa, hakuna. Basi kama tatu katika athari, na maliza hapa ya mwisho. Kwanza, wavunda moyo watu. Pili, watia watu kwenye zita zisizowahusu. Tatu, hisar ijtimai. Propaganda zikiendelea sana kwenye umma huzaza kitu kinachoitwa zikwazo za kijamii. Zikwazo za kijamii. Zikwazo za kijamii humfanya mtu akajitenga na ile jamii yake. Akafanya mtu akafanya nini? Akajitenga. Na ile tunaita kujikunyata au al-uzla. Na wale wanaoitoa propaganda, wale wanaoiendesha, katika malengo yao ni hayo, ni kukuepusha wewe na jamii yako. Na zikikuingia kisawasawa zile mbati za propaganda, huenda zikafaulu zikakuepusha. Na ndio utakuta leo watu wakitaka kumnyamazisha mtu, wakitaka kumuondosha mtu, ni kumwekea majina ya kutisha kwa kiasi watu hawataki kumkurubia. Katika propaganda hii.
Hizi utaziona hizi strategy, kafiri huyo, hafai kupokea salamu yake, hafai yao. Hizi lengo lake ni kututenga kijamii. Hizi lengo lake ni kuwaonesha watu kwamba huyu laisa minkum, si katika nyinyi. Kesho waweza kwenda kila mahala, kuna harusi ukaenda ubidi ungie uketi kwa kule, sekaambiwa mimi nani mkafiri, ukaenda kuketi kule. Kesho kuna matanga ukiingia uketi kwa kule. Sasa mmoja katika kupambana na propaganda kama hizi ni kuwahakikishia kila mahala tuko front line. Tupo vizuri sana jamani, ni kuhakikisha kila jambo linaofanyika kwenye umma tuko wapi? Tuko front line, kwamba hamwezi kututenga, hamwezi kutuweka kando mkatuambia kama sisi sio part, sisi tumezaliwa na yale ndio maneno akiwaambia maneno ya yuzi hizi tu mtaziona kidogo kidogo za kuwa sisi tumezaliwa kwenye unumui sute, kila mtu ana haki na hunu mui. Kama wewe una haki, ile baraza Mkunguni mimi nina haki nayo, ni msikiti mimi nina haki nao, ni council kule assembly na haki na mimi pia nende nikafanye nini, nikawe na memba wangu. Kila mahala kuna kuzikwa nina haki, niko front line. Kuna harusi nina haki, niko front line. Huwezi kunitenga na hii jamii. Lakini wale ambao propaganda huenda zikawangia, huenda wakaanza wakasea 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 mpaka wakajikuta mwisho wamekuwa ni ghurabaun fi mujtamaihim, wamekuwa ni wageni katika jamii yao. Na hapa mpaka tuwe mato sana katika kupambana. Propaganda yaweza kumfanya mgeni ndio mwenyeji na mwenyeji akawa nani? Akawa mgeni. Iangalieni kwenye siasa, mtaziona zitu kama hizi. Ziangalieni kwenye dini zinavyojaribu kutumiwa. Na mimi ndio nawaambia, sitaki kukubaliana kabisa na lugha za watu kuzitukua ikhtilafu kuzipeka kwenye kugawanyiana tikiti za nini, za dini na tikiti za pepo na nini na moto. Hakuna mwenye uwezo huo, hakuna kabisa, na lazima tukite. Hasa utasikia upole ule utumiwa na fulani leo upekeshwa kadha. Siku moja niwatolee kiswa nimalize leo darasa yangu, nitastop hapa. Tumekwenda Nairobi, kulikuwa kuna research imefanywa Kenya, hii nimewahi kuwatolea mwaka jana. Kulikuwa kuna research imefanywa na maprofesa watatu ikisimamiwa na kitengo cha culture cha utafiti cha balozi ya Uingereza kuhusu Uislamu Kenya, na ume highlight mambo matatu: education, leadership, media. Education, leadership, media. Ikatolewa research kama niko nayo, atakao kuisoma naweza kumpatia akaiona kijitabu. Lakini kabla hawajaichapisha wakaitisha karibu watu 15 kuipiga msasa. Na mimi ni katika walobahatika kupresenti upande wa dhehebu la Shia, waliokuweko wote kwa madhahabi mengine. Katika wakatuetea kabla ya wiki mbili ile research tuipitie, kisha twende Nairobi tukaiangalia. Katika kuipitia ile research, namna waloueleza mui wa Amu na jinsi ya ushia unavyopekeshwa mui wa Amu, subhanallah, utafikiri nduka au tikiti za kosti, yani vile wanavyosawirisha kwamba jamaa, kuna fomu ukezie huyazishwa, ukitia saini ushikishwa chako, ukitia saini ushikishwa, yani watu hununuliwa tu kama ambao watu hawana ubinadamu wao wala hawana akili zao. Mimi kanikasirisha sana kwa sababu mambo ametutukana vibaya sana nani na kutoka Irani sijui nini nini, senti za kutoka Irani sijui na yao yao. Kenda kule katika wakati nilipokuwa nafasi yangu, chairman ni mzungu mwenyewe Mwingereza, lakini asikia Kiswahili. Mimi kamwambia kuna senti aina mbili za kidini huya Amu. Kuna senti huya kumlipa imamu, kulipa bili ya taa, kulipa walimu wa madrasa, kuendesha chakula cha boarding cha hao wanafunzi wanaokuja kusoma. Ikiwa makusudia senti hizi, hizi senti huya kwetu. Lakini ikiwa makusudia senti za kununua watu wabadilishe madhhabi, hizo senti hakuna. Naona ni urongo nyinyi mwauzungumza, mtaka muuthibitishe. Na ikiwa senti hizi za kulipa bili ya taa na kulipa walimu ndio zimeufanya ushia Amu we wanunua watu, misikiti yote yenye madrasa hupokea senti kutoka Arabuni, si sisi tu. Wako wapokea Saudia hapa, walikuweko wenyewe. Kaambia hapa wako wapokea kutoka Saudia, walipwa mishahara, ama zile za Saudia zile za kununuliwa zile.
Ikiwa kulikuya bomu la Kuwait hapa la nguo, huya na mabomu ya tende ya Saudia pia. Sasa yale huya kununua watu haya, kawambia hata hawa wengine wasifanye wani za kutoka Yaman pia twaziua ziingia. Sasa ndo namkumbuka shekhe wetu mtu mzima, tumzingatie kama shekhe wetu Ustadh Musallam, alikuweko, alikuwa raundi yake ashazungumza. Alipomaliza mimi kinema nao akanena mimi lazima na mimi nirudie. Kabidi spika ifanywe nini? Irudishwe. Aliporudishiwa kanena maneno anena huu mwenye, ikiwa senti hizi sote upata, lakini hakuna nunuli wao kwa senti hizi. Walhamdulillahi rabbil alamin.